Karibu Shafii TV Online ili uwe mtu wa kwanza kupata taarifa zetu. Tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.
Bana, mambo vipi? Ni mtiririko wa exclusive interview na washiriki mbalimbali wa NachingweaWomenGala2024. Tuko na madam mwingine, tutapiga naye story na atatujuza mengi ambayo tulikuwa hatuyafahamu. Madam, habari yako?
Salama za leo.
Safi. Kwa ambao hawakufahamu kwa sasa wanaangalia Shafii TV Online, wangetamani wafahamu majina yako kwanza na vitu vingi ambavyo tutaviongea hapo mbele.
Kwa majina naitwa AminaMayele.
Ndio.
Ni mwalimu.
Yes. Bana, madam, category ya ualimu. Of course sio mara ya kwanza tunapiga naye story, tulipiga naye story kwenye jogging ya NachingweaWomenGala na sasa hivi tuko naye. Madam, ukipata wasaa, of course kwa sasa Madam CEO wa NachingweaWomenGala Lawama Mtonya anafuatilia YouTube channel yetu ya Shafii TV. Ukipata wasaa, of course kwa sasa umepata wasaa, unamwambia nini kwanza Madam CEO wa NachingweaWomenGala?
Na mimi namwambia tu kwamba nashukuru kwa kuniona na kwa kutupendekeza nikawepo kwenye hiyo sekta ya elimu, wanawake katika elimu.
Ndio.
Kwa hiyo nashukuru kabisa kwa kuonekana.
Ndio. Okay, madam, kuna watu ambao huwa wanadharau wanawake kwenye mapambano yao. Kuna wanawake tofauti tofauti ambao wengine wapo kwenye hizi tuzo, wengine hawapo. Unawaambia nini watu ambao wanadharau wanawake katika harakati zao za utafutaji?
Nawaambia wale ambao wanawadharau wanawake katika sekta za utafutaji wasitudharau, sisi tunaweza.
Ndio.
Tunapambana kwa kila kazi.
Ndio.
Tunaweza kwa kila kazi. Kama mimi kwenye sekta ya ualimu ni mpambanaji na wajibika vizuri tu kwenye kazi yangu.
Ndio.
Kwa hiyo wasitudharau.
Madam, sawa, madam, kwenye kategoria yako unafikiri ni nani ambaye unamuogopa, ambaye unahisi bwana huyu design kama namuogopa hivi kwenye kategoria yako hiyo ya ualimu kwenye hizi tuzo za NachingweaWomenGala?
Hakuna ninayemuogopa.
Hakuna unayemuogopa wewe, unafikiri utaibuka kidedea hapo au sio? Okay, sawa. Madam, labda kwa kumalizia, kuna matukio ambayo yanaendelea kwa sasa, wanafunzi kutekwa, na wewe umetuambia ni mwalimu na nimeshahudhuria vikao kwenye shule kadhaa. Kuna wale watoto wadogo kama wale wa chekechea ambao wanatoka wenyewe nyumbani na kuelekea mashuleni. Of course, unawaambia nini wazazi ambao wanatuangalia muda huu, wewe kama mwalimu kwenye kategoria yako, na wewe pia kwenye shule yako, una utaratibu gani ambao mnaofanya kwa wale watoto wadogo ambao wanatoka nyumbani wenyewe na kuja shuleni?
Nawaambia wale wazazi watakapowasindikiza wawasindikize watoto wao wanapokuja shuleni, na wakija shuleni sisi tunawaangalia, tunakuwa makini kuangalia, na wale watoto wenyewe tunawaelekeza kwamba mkiona kitu fulani, mkimwona mtu ambaye hamumuelewi msiongee naye, au mje mtoe taarifa haraka na mkimbie.
Ndio. Ndio. Sasa.
Kwa hiyo ndio tunawaelekeza hivyo, na wale wazazi tunawaambia muwe macho kuangalia watoto wenu muda wote, na barabarani watoto tunawaambia watembee kwa makundi makundi, wasiwe peke yao peke yao.
Okay, bana, asante sana madam. Tulikuwa na madam Mayele hapa kwenye kategoria yake ya sekta ya elimu, ametuambia mambo mengi, lakini kuhusiana na lile swala la kutekana tekana. So endelea kusubscribe Shafii TV Online kwa sababu matukio yote tutayarusha live kupitia YouTube channel yetu ya Shafii TV Online. Bye bye.